Habari, tumeitana asubuhi ya leo kupeana taarifa kuhusiana na janga hili la kuporomoka kwa jengo hapa Kariakoo. Mtakumbuka kwamba mpaka jana saa 11 wakati tumepeana taarifa ilikuwa tumekwisha okoa watu 70, na katika 70 waligawanyika kwenye mgawanyiko ufuatao. Katika watu 70 tulitoa taarifa kwamba kuna maiti 4 ambazo zilithibitishwa na madaktari. Kwa lugha nyepesi, watu waliofariki walikuwa 4, lakini vile vile katika hao tuna watu 7 ambao walibaki hospitali kwa kupewa matibabu ya kina, na katika 7 wawili wanapatikana hospitali ya Amana na watano hospitali ya Muhimbili. Lakini zaidi tukatoa tena taarifa ya kuwa kwa wale wote ambao walikuwa wamekwenda hospitali ya Muhimbili na baadhi ya hospitali ambazo zilipokea wagonjwa, wagonjwa wote waliruhusiwa kwa sababu hali zao za kiafya ziliendelea vizuri. Kutoka saa 11 mpaka leo tulikuwa bado hatujapeana taarifa. Naomba pia niendelee kutoa taarifa kwenu ya kwamba kutoka muda tulioachana mpaka muda huu tunapozungumza, tumekwisha fanikiwa tena kuokoa watu 7 ambao walikuwa kwenye basement ama kwenye floor ya chini kabisa ya jengo lililoporomoka. Katika watu 7 hao wote tumewapeleka hospitali, na kwa mantiki hiyo sasa tunasubiri taarifa ya madaktari ambao wamekwenda kuwahudumia watu hawa kwa haraka. Na katika watu hawa 7 wapo watu ambao madaktari watatuambia hali zao, kwa maana watahitaji kulazwa, watahitaji kupewa uangalizi maalum, watahitaji kuruhusiwa au vinginevyo. Na kwa mantiki hiyo, kama kutakuwa kuna jambo lolote lenye mabadiliko ya kitaarifa, tutapeana taarifa mapema iwezekanavyo.